السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه، أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, watukufu Islam, tukiwa katika darasa letu la kila wiki na siku ya Jumanne, tukikumbushana yale ambayo kwamba yanafungamana na ulimwengu wa mashaitani wa kijini, ili Muislamu apate kupata ujuzi wa namna gani atapambana na masala hayo yatakapomsibu, na vile vile Muislamu aifahamu hasara kubwa ambayo labda anaweza kuikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala endapo hatoenda kuwafahamu viumbe hao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, Suratul An'am, kuanzia aya 128 hadi 131, Mwenyezi Mungu anatuzungumzia takriban aya tano za pamoja juu ya viumbe hao. Mwenyezi Mungu atuambia, wa yauma yahshuruhum jami'an ya ma'shara al-jinni qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balaghna ajalana alladhi ajjalta lana qala an-naru mathwaakum khalidina fiha illa ma sha'a Allah inna rabbaka hakimun alim. Hii ni aya kwanza. Kisha Allah anaendelea, wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun ya ma'shara al-jinni wal-ins alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu shahidna ala anfusina wa gharratuhum alhayatu ad-dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Kisha mwisho, dhalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura bidhulmin wa ahluha ghafilun. Aya hizi Mwenyezi Mungu anazungumzia viumbe majini na hasara ambayo kwamba atakwenda kuikuta mwanadamu endapo atashirikiana na majini hao. Na katika fasila iliyotangulia tukizungumzia jinu la ashiq, jini wa mapenzi, lakini leo nikionelea kwanza nianze na aya hizi ili tunapomzungumzia jini huyu iwe tumepata uzito. Kwa nini tunazungumzia habari zake, au kwa nini tumeingia moja kwa moja kuzungumzia anwa'ul jini, sampuli za majini? Tumetaja baadhi ya alamat, alama za jini la ashiq, bado tusonge nazo mbele, lakini kwanza hebu tugusie hizi aya ambazo Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakwenda kusemeza wanadamu na majini wakiwa malaika wamepiga safu mbili, na safu moja ya majini Na safu nyingine ya wanadamu wote. Mwenyezi Mungu atasema wa yauma yahshuruhum jamia. Hapa Mwenyezi Mungu anasema na ile siku ambayo Mwenyezi Mungu atakwenda kuwafufua wote, viumbe vyote Mwenyezi Mungu atavileta upya. Kisha atasema Allah, ya maashara aljinni, enyi kusanyiko la majini. Hapa majini wote wako kwenye mkusanyiko huu, akiwa ni Muislamu, akiwa ni kafiri, akiwa ni subiani, akiwa ni rohani au nani, wote wanatajwa hapa na wanaitwa hapa, ya maashara aljinni, enyi kusanyiko la majini. Hapa Mwenyezi Mungu hajasema ya maashara shayatin, enyi kusanyiko la shetani au la mashetani, kwa sababu mashetani tulisema huko nyuma, shetani ni sifa ya kiumbe aliyeruka mipaka yake, minal jinni wal insi wad-dab, katika majini, wanadamu na hata wanyama. Kwa hivyo unaposema sheitani inaweza kuwa ni mnyama kwa mwita shetani, ukasema sheitani ikawa ni mwanadamu, au sheitani akawa ni jini. Kwa hii sheitani ni sifa. Kwa Mwenyezi Mungu hapa anawaita majini wote siku ya Kiyama, enyi kusanyiko la majini, qad istakthartum min al-insi, duniani mulijichagulia na kujichukulia watu wengi. Duniani mulipotosha watu wengi sana, muliwatoa wanadamu wengi kwenye njia ya sawa na mukawapeleka kwenye njia ya upotofu. Sasa ikiwa tunazungumzia habari za ulimwengu wa majini, labda mtu anaweza akaona msikitini tena mambo haya bana, na vile watu wanasema Uislamu ni ya majini. Sasa tusikilize kibao hiki. Mwenyezi Mungu anawaambia majini, huko duniani nyinyi mulipoteza watu wengi, watu wengi muliwatoa kwenye njia ya haki, wakajiona kwamba wako sawa, lakini ilikuwa hawako sawa. Waqala awliyauhum min al-insi, lakini wale marafiki zao katika binadamu, marafiki za majini. Sasa kumbe kuna marafiki wa majini katika wanadamu, wakiwemo devil worshippers wote, wakiwemo wanga wote, wakiwemo wachawi wote, wakiwemo wale watu ambao kwamba mie na rohani wangu na subiani wangu, mimi jini wangu si wa mchezo mimi. Bwana mmoja hapa mjini anasifika na tiba sana za Qur'an, anasifika sana, lakini zake ni zile za kikwetu za falaki hizi. Sasa kadondosha simu yake ikaibwa, simu ikapotea. Kashuka stendi ya gari pale Marikiti bondeni hapo, simu ikatolewa, smartphone nzuri sana. Kasimama akasema, simu yangu iregesheni pale pale stendi, hii simu yangu iregesheni. Katoa na clip kwenye simu, na ningekuja nayo nitamwambia rafiki yangu nitumie clip niende nayo. Anasema simu yangu iregeshwe, au la si hivyo mimi ninajulikana na visomo vikali vikali, na mbali na visomo vikali mimi nina majini wangu. Hii klipu kwa mdomo wake sema haya kwamba mbali na visomo vikali alivyokuwa navyo, lakini mwisho anasema pia na majini wangu nao. Hii klipu insha Allah taala nikikumbuka, nitamwambia brother unitumie ili nije niwachezeshe hapa msikize na mlione. Kwa hiyo kauli aliyonena kwamba yeye ana visomo vikali, lakini la mwisho pia msisahau ana majini wake. Sasa aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapoambia majini, enyi majini, mlipotosha watu wengi sana huko duniani, mliwatoa kwenye Uislamu wa sawa, mkawapeleka kwenye giza la ushirikina. Watasimama wanadamu hawa walioabudu majini na kuwasikiliza na kudai kwamba wana majini wao wanasaidiana majambo fulani, watasema nini? Rabbana, e Mola wetu, usiwalaumu peke yao majini, hii lawama isiwaangukie wao peke yao. Stamtaa ba'duna bi ba'd, tulisaidiana sisi kwa sisi. Wao majini walikuwa na majambo yao tukiwafanyia, na sisi tukiwa na yetu wakitufanyia. Kuna mambo yao walikuwa wakiyataka hawa, akitaka marashi, wakitaka pete, wakitaka tuvae shuka, Wakitaka mayai, wakitaka na vyano, tukiyafanya hayo, na sisi wakitufanyia yetu. Kwa hiyo lawama na kwamba walitupotosha peke sisi kwa wingi, usiwabagie peke yao, hata sisi pia kuna shughuli ya kutendea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema annaru mathwakum khalidina fiha illa ma sha Allah. Sasa ikiwa hali ilikuwa hii duniani, badala ya kushika ukweli na haki ilipo, mkaona nyie muishi pamoja na mshirikiane kwenye majambo yenu, basi moto ndiyo mashukio yenu, enyi majini wakorofi na enyi wanadamu wakorofi, mashukio yenu ni jahannam. Khalidina fiha, tena mtabakia humo milele, illa ma sha Allah, mpaka pale Mungu atakapotaka au kwa yule Allah atakayemtaka. Inna rabbaka hakimun alim. Kisha Allah anasema, hey Muhammad, hakika Mola wako ni mwenye hikma na ni mjuzi wa majambo. Kisha aya nyingine tukishuka, ya maashara aljinni wal ins, enyi kusanyiko la majini na wanadamu, alam yatikum rusulun minkum, hakukuja mitume kati yenu, hakukuja waonyaji kati yenu? Waonyaji wa kibinadamu hawakuwepo duniani na waonyaji wa kijini hawakuwepo? Jawabu ni kwamba walikuwepo. Majini wakisema waisrafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Kwa hiyo pia waonyaji wa kijini wamesikiza Qur'ani kwa mtume, wakaenda kwa majini wenzao kuwaonya. Kwa Mwenyezi Mungu atawaambia, enyi majini nyote na enyi binadamu, hakukuwa na wajumbe wakakukatazeni haya ya kwamba natakiwa Muislamu abakie peke yake amwabudu Allah tabaraka wa taala, aachana habari ya marohana subiani, aachana habari mimi na jini zangu mimi na majini wangu, aachana habari hizo kabisa. Na enyi majini, hamkukatazwa haya ya kwamba hata nyie mfuate barabara ya Mwenyezi Mungu peke yake na muache kuwapotosha watu. Yakusuna alaikum ayati, hakukuwa na manabii, hakukuwa na waonyaji ambao wakikuelezeni aya zetu, wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wakikuonyeni juu ya mkutano wenu wa siku hii. Qalu shahidna ala anfusina, majini watasema na wanadamu, tulishuhudia kwa nafsi zetu. Wajumbe walikuweko, waonyaji walikuwepo. Wagharratuhumul hayatu dunya, lakini tatizo sisi dunia ilituzuga, dunia ilikuwa tatizo kwetu sisi, ulimwengu ulituzuga, tukaona hatuwezi endeleza maisha hayo ya kumwabudu Allah tabaraka taala peke yake mpaka tuchanganye na vitu vingine. Tukaona kwamba biashara zetu haziwezi kwenda mpaka nikatafuta na chuma uleta ongeze faida. Tukaona kwamba mambo yangu hayatakuwa mpaka nina pahali pa kufukiza kila asubuhi. Washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, kisha wataweka sahihi wanadamu hao na majina yao mbele ya Allah tabaraka wa taala, watajishuhudia wenyewe kwa nafsi zao kwamba sisi kweli duniani tulikuwa ni kina nani? Ni makafiri. Kwa hiyo atakayenukuu ya kwamba mimi na majini wangu atakwenda shuhudia mbele ya Allah kwamba alikuwa nani duniani? Alikuwa kafiri. Hata kama hapo sasa hivi atakataa, amevaaga vijipete zake, hii la subiani, hii la rohani, hii la makata, hii la jini simba, kuna chapa msikiti. Sasa hivi ukimwambia wewe ni kafiri, atakwambia bwana umeniita kafiri. Wewe bwana umeniita kafiri bwana, si ndio? Lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala watashuhudia wote majini hao na wanadamu hao ya kwamba kumbe duniani sisi tulikuwa ni makafiri. Nikimalizia aya hizi, Mwenyezi Mungu asema dhalika, jambo hilo kutokea, an lam yakun rabbuka muhlika alqura, ni kwa sababu Mola wako hakuwa ni mwenye kupotosha kijiji chochote. Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuwapotosha watu popote walipo, lazima ujumbe wafikie. Mwenyezi Mungu hawezi kuwapeleka watu jahanamu bure, lazima risala kwao ifike. Sasa akatae mwenye kukataa mwenyewe, baada ya kusikia kwamba kuvaa mapete za mashetani haifai, baada ya kusikia kwamba kuvaa majishuka ya majini haifai, Inatakiwa Muislamu abakie yeye kama yeye, akiamka asubuhi, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billah. Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Kisha anatakiwa Muislamu anaposoma dua hii iwe amesimama mlangoni kwake, ule kutokea nje atazame mbinguni, katika sunna ya Mtume alayhi salatu wasallam. Ainue uso wake angalie mbinguni wakati anasoma hii dua. Mtume anasema atakayesoma dua hii wale mashaitani husema nini? Wukita wa kufita, wewe umepata ulinzi na umelindwa na umejitosheleza. Wale mashaitani wenyewe husema hivyo kwamba huyu bwana tayari kashataka ulinzi kwa Allah, kashalindwa huyu, na tayari kashataka kutoshelezwa, kashatoshelezwa huyu. Unatoka nyumbani kwako salama kabisa. Na ukishafika katika soko au sehemu yote utakayoshukia, a'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaqa, mara ngapi? Mara tatu. Ukishasema hivi, Mtume anasema hautodhuriwa na yeyote katika wanadamu au jini mpaka uondoke sehemu hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema dhalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura, ili kuelezea aya hizi ni kwa sababu Mwenyezi Mungu hapotoshi watu, haingizi watu motoni bure, bidhulmin, kwa dhulma. Wa ahluha ghafiluna, na hali ya kwamba watu wake walikuwa wameghafilika hawajui, mpaka Mwenyezi Mungu awaletee ujumbe, awaletee risala, awafikishie risala juu ya masala hayo, ili atakayeongoka aongoke juu ya nafsi yake, na atakayepotoka sasa apotoke kutaka kwake. Kwa utukufu Islam, tunapozungumzia alamul jinni wa shaitan, ulimwengu wa majini na shaitani, kwa sababu hapo ndipo tunalinda imani zetu. Leo wangapi hawaowi mpaka ndoa zao zikaangaliwe? Leo wangapi hawaowi mpaka akapatwe time na watu wao? Yani haowi mpaka akaambiwe na mwalimu wake, vyako mwalimu kae wote myakulora. Yani aende kwa mwalimu, mwalimu akapiga kitabu hivi, andike andike, afute andike afute, mwisho aseme huyu atoe nyakati. Yani yeye kama bwana harusi hawezi sema mimi nataka tamu yangu ni adhuhuri, nitaswali adhuhuri msikitini kisha nitaenda kuoa. Hawezi sema mpaka kuna mtu amsemee. Sasa akhbari kama hizi ndizo zile ambazo kwamba zinatutia kwenye makosa. Leo mtu haowi mpaka akaangaliwe time ya kuoa, mtu haowi mpaka akaangalie siku ya kuoa, mtu hamuoi mwanamke atakayemuoa mpaka akapimwe, sijui jumu yake huyu, nyota yake iko juu, yako iko chini, kwa hivyo tufanye nini zivutwe pamoja? Ndugu zangu, kwa watu kwanza zitengenezwe nyota, nyota zitengenezwe. Aya, nyewe mnatengenezewa nyota, mbona mmeachana? Si mlitazamiwa nyota zenu zikatengenezwa vizuri na mkaonekana mko sawa, sasa chuma litakuwa vizuri. Mbona mashindana njaa? Watukufu Islam, yote hii ni kwa sababu ya sheitani anataka huyu mwanadamu aingie pahali sipo. Ndio pale anamwekea vigingi kila kona, kwenye kuoa, kwenye biashara zake, kwenye maisha yake, kwenye afya yake, kwenye ilmu yake, kwenye kizazi chake. Yote hii anatafuta namna gani wewe au mimi utateleza umkosee Allah tabaraka wa taala. Akikupata kwenye kizazi anakushikilia hapo hapo, akikupata kwenye uchumi anakushikilia hapo hapo, akikupata kwenye masala ya kiafya anakugandamiza hapo hapo, mpaka ahakikishe utabakia kwenye Uislamu wako ama utafuta afya kwingine. Ndio sababu tukaichukua klasi hii ya kuzungumzia sampuli za mashaitani wa kijini, na tukaanza kumzungumzia jini wa Ashqi kwa sababu ni jini hatari mno. Yeye ndio amezama kwenye maisha yetu ya wengi, yeye ndio ana taathira kubwa katika maisha yetu ya kila siku. Na kwa nini jini huyu anakuwa mgumu kuondoka kwenye maisha yetu? Anasema mwanachuoni, wa minal ma'lum, na katika jambo la maalum, akha lislami, e ndugu yangu Muislamu, anna aljinna fi hayatihim tabi'iyya. Kwanza fahamu ya kwamba majini kwenye maisha yao ya kawaida kama jini, Yaishuna fi dhulmatin, wanaishi chini ya kiza, wanaishi maisha ya giza na dhulma, wanaishi kwenye mambo ya kumwasi Mungu kawaida yao. Nukta ya kwanza hii. Wa fil amakini almustakdhira, na wanaishi sehemu chafu chafu, sio kama sisi unafagia rumu yako, unapiga mop, unapuliza na vya kupuliza, unafukiza na vya kufukiza vya harufu nzuri. Majini sio hivyo. Kwa nukta ya kwanza uifahamu kwa nini akikuingia ni ngumu kuondoka, kwa nini akimsibu mtu ni ngumu kumwacha. Fahamu nukta ya kwanza kwamba jini maisha yake ni maisha machafu na anaishi sehemu mbovu mbovu. Wakadhalika yaakuluna al-awsakha, na vile vile wanakula uchafu majini. Walqadhurati walfadalati, wanakula uchafu na ghasia zote na kila mabaki, wao ndio vyakula vyao. Walidhalika, kwa sababu hiyo, idha talabasa aljinniyu bilinsi, jini akishamsibu mwanadamu, akishamwingia mtu, nala min alkarama, sasa anapata maisha mazuri. Inaeleweka hapo? Ile kwamba anabakia hataki kuondoka, yeye maisha yake ya kawaida kama jini anaishi maisha mabovu. Sasa akishamwingia mwanadamu anapata utukufu. Kwa nini? Anakula mchuzi wa kukaanga na wewe, analala kwenye 6x6 na wewe, pia yeye anafukizwa udi na wewe. Sasa wewe unafikiria ataacha hapo wewe? Na alikuwa hivi havipati kule msituni, hivi havipati kule baharini, hivi havipati kule kwenye dustbin. Sasa amekuingia wewe au mimi au binti yako au mke wako, sasa anafukizwa udi, anakula biriani kwa sababu kila anakula na wewe, anakaa kwenye sofa pia yeye ana watch movies. Kwa hali kama hii, wewe unafikiria ataondoka huyu? Hii ni sababu ya kwanza. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, walaqad karramna bani adama, tumemtukuza na kumkirimu mwanadamu, maisha yake ni ya kivyake mwanadamu. Kwa ikramu hii, jini na yeye anashirikiana na wewe atakapoingia kwenye mwili wako. Ikishakuwa unaishi naye, anakula unachokula, anakunywa unachokunywa, anavaa unachovaa. Ndio sababu Uislamu ukatuwekea dua ambazo tuishi nazo ili kuepuka mkusanyiko huu, kuepuka ushirikiano huu baina yetu na mashaitani wa kijini. Ndio zile dua. Akiingia mtu nyumbani katika shughuli zake, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Wale mashaitani waliokufatafata barabarani huko wanabakia nje, wengine ndani ya nyumba. Ikifikia wakati unataka kutoa nguo zako ukaoge, bismillah, unapata pazia Mwenyezi Mungu anakuwekea mashaitani wako ndani ya nyumba, hawakuoni uchi wako, kwa sababu wanapokithiria kukuona wewe kila wakati maumbile yako, ndio pale pia yeye anavutiwa, anakuingia. Sasa ndio unatakiwa useme bismillah wakati wa kutoa nguo zako. Kwa hiyo maisha haya ya dua kila kona ni kwa sababu tusishirikiane na mashaitani wa kijini kwenye maisha yetu, kwa sababu akishakuingia ni ngumu kukuacha. Ili alifahamu Uislamu na tunayaona. Idha talabasa aljinniyu bilinsan bilins, pindi mwanadamu au jini anapomwingia mwanadamu, nala min alkarama, anapata katika matukufu. Fayakulu min at-ta'ami at-tayyiba, anakula katika vyakula vizuri ambavyo mwanadamu anakula. Wayaishu ma'ahu fi baitihi, na anaishi naye ndani ya nyumba yake. Fi nadhafatin wa nurin, wayabitu ala firashihi bijiwari zawjatihi. Kwa hiyo jini huyu naye maadamu akishakusibu, anakula pamoja nawe, anavaa pamoja nawe, analala kwenye malazi mazuri, anapata harufu za manukato na nyudi mbalimbali ambazo zinafukizwa ndani ya nyumba hiyo, kisha unalala na yeye jirani na mke wako, au kama ni mwanamke analala jini huyu karibu na mumewe.
Wale waliosubiwa na masala haya, inafikia pahali mwanamume anapoteza hisia zake kwa mke wake, au mwanamke anapoteza hisia zake kwa mumewe, hayupo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu anaye pembezoni mwake ambaye anamfanyia hayo, yupo anayemfanyia hayo. Kwa hiyo unajipata unakaa kwenye maisha ya ndoa ya chuki, kwa sababu kusudio na mkutano wa watu kuoana haupatikani hapo. Jini kashaingia, amekula, ameshiba, amevaa vizuri, kashapulizwa udi, afanye nini sasa? Anamaliza na kule kwingine. Kunatokea visababu vya maajabu maajabu vinapelekea watu kuchukiana bure. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tukazungumzia baadhi ya alama na dalili ambazo kwamba mtu akiwa nazo ama akiziona kwa mtu wake afahamu kwamba mtu huyu kasibiwa na jini la ashiq, jini wa mapenzi. Anasema qad yashtariku aljinnu khadimu sihri ma'a aljinnu alashiq, wanaweza shirikiana jini anemtumikia mchawi na jini la ashiq fi mithli hadhihi as-sifat, kwa mfano wa sifa hizi ambazo kwamba tulizitaja juzi na zingine tutazitaja leo, wala alamati au ba'daha, na alama tulizotangulia kuzitaja au baadhi yake, wanaweza shirikiana jini aliyetumwa na mchawi na jini aliyekusibu mwenyewe. Na tofauti ni kwamba najid anna jinna sahir, tunapata kufahamu kwamba jini aliyetumwa na mchawi kad yufariqu almar'ata ahyanan, anaweza mtenganisha mwanamke wakati mwingine na mumewe. Jini aliyetumwa na mchawi anaweza kumtenganisha mwanamke na mumewe wakati mwingine. Waqad la yudhiru alaiha, na anaweza jini huyo asijitokeze, asijidhihirishe, illa baada an tatimma alkhitba, ila baada ya ndoa kufungwa, akanyamaza kimya mpaka ile siku watu washaozeshwa, washaoana, anafika nyumbani anajipata, ndugu yangu huyu aliyeoa mashine haipo tena, haifanyi kazi kabisa. Anashangaa, mbona mimi juzi na jana nilikuwa niko vizuri, au kwa mke wangu wa kwanza nilikuwa niko vyema, sasa hivi naongeza wa pili, mambo yamekwisha tena, yamekwisha kweli. Lakini akirudi nyumba yake ya kwanza mambo yako vizuri, akienda kwa nyumba yake ya pili mitego hakuna tena, hakuna kweli. Sasa kwa hali kama hiyo, anatakiwa hapa Muislamu asianze kusema na mimi na mwanamke mlango wa nane, hizo tabia zetu. Huyu mwanamke mlango wa nane, huyu wa tisa ni gani? Anatakiwa Muislamu atafute suluhisho, afanye nini ili shida hii imuondokee. Kwa hiyo jini aliyetumwa na mchawi na jini la ashiq wanaweza kuigana kwenye adalili, kwenye isharat. Na jini aliyetumwa na mchawi yeye pia anaweza kumtenganisha mwanamke na mumewe au mwanamume na mke wake. Na ikishakuwa hivyo, baada ya kwamba imeshakuwa tatizo limejitokeza, inafikia pahali matatizo yanaongezeka, watanqalibu alahwal, na hali zinabadilika, hali ya upendo na mapenzi inakatika. Ima mwanamke anaanza kumchukia mumewe kwa sababu anaona sasa mashini yake ishakwisha, hii haifanyi tena kazi, au labda pamoja kwamba anafanya kazi lakini kadhfa sari'an. Kadhfa sari' ni mwanamume kurelease kwa upesi, akishaona akishamaliza, akishagusa akishamaliza, yani basi mpaka wiki ishi. Tatizo hili huwa mara nyingi linasababishwa na jini mahaba au jini wa mapenzi, mwanamume kufika haraka kabla hata ya viwango, yani mujarrad ya kumgusa mkewe ikashamaliza na mbasi tena tena mbasi kweli. Hii inapelekea kuleta chuki baina ya wanandoa hawa. Huyu bwana simuelewi mimi. Naam, hakuelewi. Sasa kama hujaeleweka nyumbani kwako kwa hali kama hii, jitafutie suluhu mapema.
La, hautoeleweka abadan. Kwa hiyo jini akasimama kumfanya mwanamume huyu kwamba awe ni mwenye kurilizi kwa upesi. Miongoni mwa dalili zake. Dalili nyingine, akamfanyisha mwanamke ile siku anaingia kwa nikaa, dalili kubwa hii, ile siku anaolewa anapata period hapo kwa hapo. Ni mshtuko bana, si mshtuko. Kuna mtu anafunga hiyo, huyo si ndio? Anapata period hapo kwa hapo, inachukua masiku, ile furaha yote ya ndoa inavunjika, kwa sababu kila mwanamume anapooa ile siku ya kwanza ni haki yake, haina kuigwa hiyo. Ukishakosa hii, ile furaha ishakatika, kwa sababu labda unajua kesho mimi dhuhuri inshallah nitakuwa kwenye nikaa, nitakuwa naoa, hapo nazi zitaisha, miogo itaisha, na njugu zitaisha, lakini unashtukizia bwana anaingia period baada ya nikaa. Wewe unafikiria hili jarima litajilipa kweli? Chuki inaanza pale. Kwa hiyo Muislamu akishayaona matatizo kama haya, anatakiwa amwelekee Allah tabaraka wa taala upesi sana. Mwenyezi Mungu anasema, wa imma yanzaghannaka mina shaitani nazghun fasta'idh billah, na ima atakugusa kidogo tu shetani kwa tetesi zake na vituko vyake, taka msaada na ulinzi kwa Allah tabaraka wa taala. Rudi kwa Allah mbio nyingi sana, kwa sababu jini huyu wa uchawi ambaye kwamba sometime anashirikiana na jini la ashik na dalili zao zinafuatana kwa karibu, anaweza akaivunja ndoa yako. Na la kuzingatia, amma aljinu la ashiqu fala yatruku habibahu lahdatan abada, jini huyu ashiq tunazungumzia hasa, yeye hamwachi mpenzi wake hata kidogo, hampi muda kwamba eti atakuja kisha tenda zake au wiki ijayo. Yeye hayuko hivyo, 24 hours amemlaza, anahakikisha kwamba anatimiza alichokuwa amekifuata pale. Waqad yaghdibu aljinn, na ujini huyu anaweza pata hasira, anaweza kasirika. Wayathura bimujarradi an yara almar'ata qad tazayyanat li zawjiha, anakasirika anapomwona mwanamke kajipamba kwa ajili ya mumewe, yeye pia anapata uchungu, anachukia sana kumwona mwanamke eti anajipamba kwa ajili ya mumewe, anachukia. Ndiposa wanawake wanaosibiwa na shida hii huwaga ni wagumu sana wa usafi, kwa sababu anajua kishakuwa msafi huyu jamaa atapata furaha. Kwa hiyo anamvuta kwenye uvivu wa kujisafisha hata mwenyewe mwili wake na mavazi yake. Nampata mwanamke ni mke wako, lakini hatakupiga mswaki mpaka afikirie, au ufanye kumuongelesha, wewe umepiga mswaki leo? Badala yeye akwambie kaoge, wewe ndio unamwambia kaoge. Yeye ndo akwambie kunyosha hii kanzu yako ni kunyoshee pasi, yeye ndo umfanyie hayo, ndo muhimize yeye sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu jini la ashiki anachukia kumuona kwamba amejipamba kwa ajili ya mumewe. Ndio anatakiwa aliyesibiwa na matatizo haya adumishe usafi mkubwa ndani ya nyumba yake, adumishe matumizi ya manukato ndani ya nyumba yake, adumishe kujifukiza nyudi safi safi ndani ya nyumba yake, ili jini huyu apate chuki zaidi. Kwa hiyo akishakuja kujielezea, sio sasa uanze kumpatia mafuta kunuka ovyo, umpatie mafusho kunuka ovyo, muhimize atumie vitu vya harufu nzuri. Sio amekuja yeye mwenyewe ana shida ya jini la ashik, alafu unampatia mafuta kitunguu saumu. Na huyu jini anachokitaka kwa mwanamke huyu awe mchafu ili mumeo amchukie. Wewe unamsaidia mafuta harufu mbaya, mafusho mafusho nini? Sio hivyo. Anatakiwa sasa, hapa ndo anaagizwa matumizi ya miski ndani ya nyumba yake. Akisha nguo anazovaa zinanukia miski ndani ya nyumba yake. Akisha hata kama ni kupiga mopu, apige mopu na maji aliyotiwa mafuta miski ndani. Yaani nyumba inukie hivyo, harufu nzuri. Yule jini apate ugumu kuishi ndani ya nyumba hiyo. Leo ukishafungua perfume, mtu akwambia kichwa kinaniuma, ifunge ifunge.
Ana jini la ashiq. Yule ambaye kwamba anadai kwamba mimi siwezi mafuta mazuri, siwezi manukato, mimi siwezi udi mzuri, huyu ana shida. Walaqad karramna bani adama, Mwenyezi Mungu anasema tumemtukuza mwanadamu sisi, tumemweka maisha mazuri mwanadamu, si mtu akusikia vitu vibaya bwana. Kwa hiyo ukijiona wewe harufu mbaya ndizo unazozifurahia, hapo una shida. Eti mtu anavua soksi zake kisha anagusa vidole mkatikati akinusa, pia anaona ni uzima huo. Huo si uzima shehe. Fahamu kwamba uvaaji wa viatu na soksi hiyo miguu ishavunda. Sasa Muislamu anakaa kugusa vidole akinusa, eti huo ni uzima? La. Muislamu ni mtu anapenda harufu nzuri. Ndio sababu Uislamu ni usafi. Hata tukienda haja huko msalani tunatumia maji. Kwa nini? Ndio inadumisha usafi. Kwa hiyo jini huyu anampelekea mwanamke au mwanamume kukaa mchafu mchafu ili asikurubiane na mke wake. Mke anakuambia unanuka majasho, kaa huko kando peke yako, kama hutaki kuoga kaa huko. Na wewe uko roho safi, madamu ashakwambia hataki, basi mimi pia siogi, basi nalala peke yangu. Hizi ni tabia za jini la ashiq. Wayuthiru almashakila bainahuma wa yulahidhu az-zawju fi hadhihi alhalat anna almashakila tantahi indahu. Kisha anamuonyesha kwamba usijali bwana, yataisha tu karibuni haya, inshallah tabadilika, muombe Mungu yataisha haya. Unatakiwa umshughulikie, umtafutie suluhisho ya shida hii imuondokee. Kwa hiyo anapokuwa jini huyu katusibu mimi au wewe, miongoni mwa mashakili kama tulivyotangulia, anampelekea mtu waqad yaqumu aljinu alashiqu au jinniyatu alashiqa birabtu zawja, jini huyu mwanamume au mwanamke anaweza kumfunga yule aliyemtawala, birabtu zawja an zawjatihi, kumfunga mwanamume juu ya mke wake au mwanamke kwa mumewe. Anamfunga vipi? Inafikia pahali mke wako anakuambia mimi nasikia maumivu si kawaida, ukishamguza kwa basi uchungu sana, hawezi. Kwa hiyo unabakia tu ukilia usiku kucha, ya hawezi na hawezi kweli. Au anamwekea fungo gani kwamba hata akajifanya usafi gani, lakini harufu aliyokuwa nayo huwezi kuivumilia, kwa unachukia harufu yake mbaya hiyo. Kwa hiyo jini ashiq anasimama kumfunga mwanamume au mwanamke. Kwa nini? Hata la yatima liqaa bainahuma, ili kikutano cha baina yao mwanamume na mkewe wasikutane, ima kwa kuhisi maumivu, ima kwa kushindwa mashini yake kusimama imara, ima kwa mtu kufikia viwango vya kadhfi sari'i, yani kufika mwisho kwa haraka. Mwanamume anafika upesi, yani hawezi kuhimili mivutano ya kazi ile, hawezi. Kwa inabakia roho inataka, analia, lakini ndio hivyo, hawezi. Na haya yanatokea mengi. Wakadhalika, na hivyo hivyo, waqad la yarbitu zawji rabtan kamila, bimaana annahu qad yusabbib lahu qadhf sari' wa min mujarrad al-iqtirab min zawjatihi, wa hadha yatruku al-mar'atu fi halatin yaritha laha. Ikishatokea hii mara kwa mara kwamba unafika mwisho kila siku, wa kwanza hakuna vile unawezana, inamweka yule mwanamke kukasirika kila wakati. Akishakuwa amekasirika, watabda almashakila, matatizo sasa yanaanza, mishkeli inaanza, kesi kesi zinaanza, zinapelekea pahali watu kudai talaka. Kwa mwanamume yakimsibu haya, anatakiwa ajielewe mapema sana na ajishughulikie. Watukufu Islam, yote haya yanasababishwa na jini la ashiq, na miongoni mwa alama zake al-ihtilami, ndoto. Yukthiru inda man talabasa bihi al-jinu al-ashiq, kwa yule ambaye kwamba kasibiwa na jini huyu kuna kuwa na wingi kwake yeye al-ihtilamu fi an-nawm, ndoto kila wakati usingizini, sawaan kana dhakara na untha, sawa sawa awe ni mwanamume au mwanamke, wa sawaan kana mutazawijan au ghaira mutazawij, sawa sawa awe ameoa ama hajaoa.
Miongoni mwa ishara zake ni kwamba kila wakati unajiotea tu, kila wakati ndoto tu ambazo kwamba haziishi. Sawa sawa, iwe mtu ashaoa au ameoa, hajaoa au ameolewa au bado. Faqad yujami'u ar-rajulu zawjatahu, wakati mwingine hata anaweza kuwa mwanamume kashafanya tendo la ndoa na mke wake, wayaqdi hajatahu, na akamaliza haja yake, thumma yanamu, kisha akaingia usingizini, wa ma'a dhalika yahtalim, na pamoja na hiyo anaota usingizini bado kwamba anafanya tena tendo la ndoa. Yaani unashangaa, mimi sikulala ile nimeenda safari yangu na nikamaliza kila kitu, lakini usingizini lazima unaota. Hii si kawaida, hii si kawaida. Kwa hiyo ukishajipata dalili kama hii ya kwamba ndoto za tendo la ndoa kila wakati, hata baada ya kufanya tendo hilo, fahamu ya kwamba huyu jamaa tayari yupo katika maisha yako. Dalalatu ala annahu mutalabbisun bihi imra'atun min ajinni, mwanamume akiwa na ndoto hizi afahamu jini aliyempata ni mwanamke. Kuna wale ambao kwamba anaridhia, na hilo ni makosa. Yaani mtu kasharidhia kwamba mimi bana, acha tu kwanza, ule ikijusingizini ni tamu hata zaidi ya hii ya kawaida. Kwa mtu anabaki hivyo tu mwenyewe anasikia raha. Hii haifai, ni haramu. Na mwanamume akisharidhia jambo hili afahamu kwamba anazini. Anafanya nini? Ikishapita radhi kwenye moyo wako, ikishapita raha kwenye moyo wako na ukaridhia kwa raha hiyo, hiyo inaingia kwenye uzani wa zinaa. Kwa sababu bila shaka pia atatamani usiku ufike saa ngapi nilale aje. Unafurahia. Kwa ikishafikia viwango hivi vya kuridhia, afahamu kwamba anachokifanya ni zinaa. Al-Imam au mwanachuoni Saleh Uthaymeen anasema kwamba yumkinu, inawezekana kuzaa mwanadamu na jini, jini na mwanadamu, inawezekana. Kwa hiyo ukiridhia kufanya tendo la ndoa na majini kila siku usingizini, fahamu ya kwamba kitendo hicho ni zinaa na inaweza kupatikana nini? Mtoto. Iweko wazi. Na wapo ambao kwamba mtu anajisifia mimi na mke wangu wa kijini, wapo. Au mwanamke anafikia pahali anaridhia kwamba yeye kile kitendo anachokifanyiwa usingizini mwake anafurahia zaidi hata anachukia mumewe, kwa sababu anafurahia ile ya ashik. Na yeye akiridhia jambo hilo pia anahesabiwa amefanya kitendo cha uzinifu. Kwa nini? Inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, hakika shetani kwenu nyinyi wanadamu na Waislamu ni adui, na nyinyi mfanyeni kwamba ni adui. Kwa ukiridhika na matendo yake haya, hujamfanya adui. Kwa kumfanya adui ni kutafuta njia mbadala za kupambana na yeye mpaka aachane na maisha yako. Lakini ukishaona bwana, mimi ninatosheka na huyu, fahamu ya kwamba hiyo ni zinaa na ni adui wako huyo Allah tabaraka wa taala amekutangazia. Kwa hiyo anakuletea ndoto za tendo la ndoa kila wakati. Hizi ni katika alama zake na dalili zake. Wujudu nafs fil hujra, nikimalizia na hii katika dalili zake za jini huyu kupatikaniwa, anasema ni kuipata nafsi ndani ya chumba. Bimaana ukikaa chumbani mwako unajihisi kuna mwenzako na hakuna mtu. Ukitembea unajihisi kuna mtu anakufatafata na hakuna mtu unayemuona. Wujudu nafs fil hujra, ukajihisi pale chumbani mwako hauko peke yako. Anasema wa kathiru minan nisa'i ma'shuqat, na wengi kati ya wanawake ambao wamesibiwa na jina ashiq, tash'uru bin nafsi ma'aha fil hujra, anajihisi wakati mwingine akaa chumbani kuna mtu karibu yake, au tash'uru bijinni yahtadanaha, au wakati mwingine anajihisi kwamba kuna jini anamnyonyesha au anamnyonya au anamkumbatia. Fa idha fatahat ainaha, akifungua macho yake kwamba alikuwa anashika usingizi, akifungua macho, la yajid ahadan, hapati mtu. Lakini kwa amepata usingizi wa mbali, anajihisi kuna mtu anamnyonya, au anajihisi kuna mtu anamkumbatia, au kuna mtu anamfanyia romance, akiamka hakuna kitu. Kwa hali kama hii, wa ba'dahunna yash'urna bikhutuwatin Tatba'ahunna aina ma dhahabna, na wengineo wanahisi hatua zinawafatafata popote wanapoenda. Yani akishasema nenda jikoni, asikia mtu anamfuata kwa nyuma au pembezoni mwake. Yani washa vyombo huku, anasikia mwingine ana shughuli zake hapa kando. Hali kama hizi, wale wanawake wenye shida hizi wanazipata wanawake. Kadhalika yashuru kathiru min arrijali almashuqin min aljinniyat binafsi ma'ahum fil hujra, na vile vile hata wanaume wana hizi shida ambazo kwamba zimewasibu na kila anapokwenda anajihisi na mwenzake. Kwa ukijipata kwa hali kama hii, fahamu una jini la ashiq anayekufuatilizia ama unaishi naye. Nikomee kwenye dalili hii na alama hii, zile ambazo kwamba zimesalia insha Allahu taala tutakuja kuzungumzia bimaunati llahi subhanahu wa ta'ala. Cha msingi cha kuzingatia ni kwamba tufahamu mashaitani wa kijini wako mbioni kuhakikisha kwamba mimi na wewe tunakosa pepo ya Allah tabaraka wa taala. Hilo ndio kusudio peke yake, kama tulivyotanguliza aya zile ambazo kwamba tumetangulia kuzisoma, iwe ni jini wa mapenzi au awe ni jini aliyetumwa na mchawi, wote kusudio lao ni moja. Atatafuta anachokitaka kwako na atapata starehe anazotaka kwako ama kwangu, lakini la mwisho anataka mimi na wewe tushukie kwenye moto wa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu tutaishi na barabara ambayo haijairidhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinachotakiwa tuwafanye kwa mashaitani hawa na majini hawa ni maadui wetu, na tutafute njia iliyokuwa sahihi ya kupambana nao, wala tusiridhike kwa mambo yao ya kwamba mimi nina jini wangu ninakabidhiwa pete lake ili hapa, au mimi nina jini wangu nikishakuwa naye huyu nikishatoka mambo yangu yanafunguka. Habari hii Muislamu atakiwa kuwa nayo, anatakiwa asta'in billah, atake msaada kwa Allah tabarak wa taala, na mashaitani hawa wamtoke kwenye maisha yake, na kama ni mtu wako ama ni wangu, upambane mpaka hali hiyo imtoke, kwa sababu sote tunataka radhi za Allah tabaraka wa taala. Huyo jini atafute radhi za Mola wake na sisi tutafute radhi za Mola wetu ili tukaipate janna ya Allah tabaraka wa taala. Insha Allahu taala tutakomea kwenye dalili hii ya mwisho ambapo zimebakia chache tuje tuzimalize kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Dakika moja, ikiwa kuna mtu labda anasali juu ya maudhui hii anaweza akauliza insha Allah, kama kuna swali lolote insha Allah, au swali lolote ambalo kwamba linafungamana na masala ya mashaitani wa kijini. Naam, ndugu yangu.
Kama hii kuwasha, tuseme wawasha tu udi ama wawasha ule ubani waweka nyumbani, lakini huku hapa kwa ajili pengine wawasha kwa kusudia, tuseme wawasha hii kunukie vizuri, inakuwa unawashirikisha ama inakuwa?
Naam. Naam, innamal a'malu binniyat. Mtume anasema hakika matendo yanakwenda kwa nia. Ikiwa unawasha udi au ubani kwa ajili ya harufu nzuri nyumbani kwako, haina ubaya, haina ubaya. Lakini ikiwa vimefanywa hivi kwa ajili ya vitu vingine, hapo ndio inaingia mushkil. Sawa sawa na wali. Wali ni chakula, si ndio? Lakini ukapikwa wali huu, badala wekwe watu wale, uko umemwagwa katikati ya njia, njia inaenda huku, nyingine inaenda huku, kamwagwa pale katikati. Hiyo ni sawa? Si sawa. Kwa hiyo ni chakula halal, lakini kilitumika njia ya makosa. Kwa hiyo udi na ubani ni vitu sahihi kabisa kwa matumizi ya harufu nzuri, lakini je, umetumia kwa matumizi hayo ama imegeuka mengine? Kwa hiyo innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Naam,
Na swali, umesema kwamba majini wanapenda mahali pa uchafu, na kuna ile aya kwamba wanadamu na majini wameumbwa kwa sababu ya ibada.
ndio ndugu yangu, ndio. Naam, naam.
Sasa kama wanapenda wanaishi katika uchafu, wanafanya vipi ibada?
Wale majini ambao kwamba wanapenda sehemu chafu au vyakula vichafu au mazingira ambao kwamba si mazuri, kafaratul jini ni wale majini makafiri. Walakin majini Waislamu wanaishi kama yale maisha ya Kiislamu, sababu wanafuata mafundisho ya Mtume ya an-nadhafa, ya usafi. Naam. Naam. Naam, Sheikh.
Nilikuwa nauliza tiba ya hiyo tiba ya huyu jini Ashqi.
Naam. Tiba yake jini la ashiq, Kwanza anasema wa ilaju hadha an-naw'u, na kutibu sampuli hii ya huyo jini ashiq. Huyu Sheikh mwandishi wa kitabu hiki akiitwa Usama Muhammad Awad anasema wa ilaju, na kutibu hadha an-naw'u, sampuli hii ya jini ashiq, min as'ab ilajat, ni katika tiba ngumu, ni katika zile tiba ambazo kwamba ziko very sensitive, zinahitaji umakinifu wa hali ya juu na ufuatilizaji wa kisawasawa. Sio mtu tu ustadhi, nataka kisomo, atasoma kama kisimame na jini yuko pale pale. Naam. Kwa hiyo ni katika tiba ambazo kwamba ni as'ab, illa an yasha Allah, isipokuwa Allah mwenyewe apende. Idh annahu yatamassak bilbadani tamassukan ajiba, kwa sababu jini huyu anashikana na mwili wako au wangu mshikamano wa kimaajabu. Yani wewe ni yeye na yeye ni wewe. Mafumu. Wa akthar haula la yakhruju min albadani illa bilqahri au alharqi wa qalilun nadir, na wengi wao hawatoki kwenye kumwacha mtu au mwili ila kwa kulazimishwa. Kulazimishwa ni pale mtu anaposomewa akishapanda juu anatandikwa, ambalo jambo hili la kuchapa watu wengi hawalipendi, si ndio? Na hiyo ndio njia pekee yake ya jini kutoka. Kuna binti mmoja, mtoto wa manyumba wangu, kasomewa sana tauni, watu wengi wakamsomea. Mwisho ile jini akaja akapagawa, akasema mie nirejesheni kwa Abu Hasanati Likoni, kwa sababu ulikuwa tumemwanzia kisha akatolewa. Sawa, aliporegeshwa siku ile tukamsomea ile jini, alikubali kuja na lakini mimi mwenyewe nilimtandika mpaka akatapika damu, na hiyo ndio siku jini alitoka, wala hajarudi tena, na mpaka leo ni mzima, zaidi ya miezi sasa au mwaka. Alikuwa kusoma Qur'an anasinzia, akiingia darasani haoni, kichwa kinamuuma, nini nini, hizo zote haku wala haanguki tena, lakini baada ya kichapo kizito sana. Kuna binti mmoja wa Ukunda, sawa, na kuelezea zile hali nzito za jini huyu. Tulimsoma takriban 14 days, ikawa bado hali. Siku ile zimepita siku 14 zile za kule mwisho, kaambia wazazi wake, mtabidi mvumilie, ama kama huwezi mtoke nje, msikae hapa ndani. Kama mtaweza kaeni, lakini mvumilie mtakachokiona, na kama hamwezi basi nakuombeni kaeni kando, kaeni nje. Tukaanza Suratul Baqara mpaka mwisho. Suratul Jinni nafika ya tatu kakubali, nilimbana koi mpaka tapika kijiti, alipona siku hiyo. Na sasa je, mzazi wake angeona na mshika koo mpaka atapike, akakubali? Ndio kaambia kaa nje. Kwa sheikha anasema huyu jini mara nyingi kutoka kwake mpaka alazimishwe, au alharqi, ama aunguzwe. Kwa kuunguza sio kusema. Walqalilu nadir yakhruj biliqna, lakini wachache wanatoka kwa kutosheka, kwamba sheshi ndio yule mtu mpaka anatosheka, acha tu katafute mtu mwingine, huyo enda zake basi. Lakini njia ya kwanza jini kutoka ni kwa kulazimishwa. Naam. Au an yuslima wa yakhruju ta'ata lillahi azza wa jalla, ama asilimu atoke kwa kumtii Allah tabaraka wa taala, na ni vigumu jini kusilimu. Na nafikiri imefahamika hiyo, ndio miongoni mwa mwanzo mwanzo wa tiba yake. Kwa hiyo ikishafahamika kwamba ni jini huyu, huwa tunafahamu ni lazima mpaka tukanyagane. Bila ya hiyo tutasoma Qur'ani, utasoma utasoma utasoma, sawa sawa, lakini kishaingia mkanyagano anasarenda mapema sana. Na kuna bwana mmoja, nikimalizia kisa ya mwisho ndio kusikize ndugu yangu. Kuna bwana mmoja mpaka leo akituona huwa anacheka sana. Anacheka nini? Anasema ustadhi ulimpiga yule jamaa mpaka sasa hapandishi tena. Naye hapandishi tena, ukweli kabisa hapandishi tena. Wala haumwi na kichwa wala sijui tumbo wala sijui ni hakuna. Nilikuwa akisumbua sana kijana around 25 years. Mgonjwa kila siku, kichwa kila siku, akienda shule aregeshwa, akienda huko hawezi. Kaambia huyu ngoje kwanza tumfunge alafu tuonyeshe na kufanya.
Kaagiza bakora zangu za marobaini kama tano hivi. Naambia usisome hata ya moja, na mtandika mpaka ziishe ndio nimsomee. Kama huwezi kuliona hili toka nje. Haja pagawa tena mpaka kama kitasimama. Na Sheikh wangu.
Nilikuwa nataka kuuliza katika hiyo kichapo. Kuna kichapo cha kama uwe mkuki ama ni fimbo yenyewe kama bakora vile, ama pengine mtu gani?
Ni fimbo tu za kawaida. Fimbo za kawaida sio kitu kikubwa ambacho kitavunja mfupa na sio kila sehemu inapigwa. Kuna sehemu zake.
Ni sehemu gani?
Kuna sehemu zake za kupigwa. Sio kila pahali. Wala usivunje mfupa. Sawa? Wala usipige uso. Sawa? Na majini mara nyingi wanakaaga kwenye mabega. Mgongoni kwenye mabega, sawa? Au kwenye kiuno, au chini ya kitovu, au utosini kwenye ubongo. Sawa sawa. Hizo ndio sehemu nyingi wanapenda. Lakini sehemu hizo sio kwamba sasa uchukue bakora upige juu ya kichwa, la. Au uchukue kiboko utandike kwenye kiuno, la. Au upige chini ya tumbo, la. Kuna sehemu na mishipa yake kwenye viganja au kwenye miguu yake ambazo ni masala ya kitabibu mpaka ukae. Kuna sehemu za mishipa kwenye vidole, unajua nikishika hapa ni mshipa fulani unaenda mpaka sehemu fulani. Sawa? Zote uzifahamu hizo. Ufahamu nikibonyeza mshipa hii au kidole hiki au sehemu katikati ya mguu nabonyeza mshipa fulani ndio unaenda mpaka sehemu fulani. Zote hizo zisome. Sawa Sheikh wangu. Kwa hiyo usione sasa utachapa tumbo, keka kichwa, chapa keka uso, wapiga.
Maana madhumuni ya kuuliza swali hili, nilishuhudia mzee anafanyiwa ruqya na maustadhi wawili.
Naam, naam. Ndio. Ndio.
Sasa yule mzee akapandisha.
Ndio.
Alipopandisha akainuka.
Naam.
Alafu akawa ni kama anataka kupigana na wale.
Na wale mashehe mustadhi ndio.
Sasa wakaanza kushikana hapo, wale maustadhi wakashindwa, wakakimbia wote.
Eh.
Mmoja akashika hivi, mmoja akashika hivi. Alafu sasa yule ambaye alikuwa ameshikana na yeye kama na fimbo ndiye ambaye alifukuzwa na huyo sana. Mpaka tena sasa kuna sasa kulikuwa kuna mahindi makubwa, akaingia ndani ya mahindi mpaka hakumuona yule mzee, kwa bahati nzuri akaanguka, alafu hakumuona tena.
Wakajificha. Naam.
Sasa hata wakati wote yule mzee ukimuuliza mambo hayo anasema kwamba mimi huyo yule mstari alikuwa anakimbia kwa kusema yule mzee marefu palipopote nikimuona ninamalizana naye.
Aha.
Akimuuliza anasema tayari hivyo huyo mzee.
Kwa nini?
Sasa
Naam, katika kuchapwa mtu kwanza ahakikishe kwamba yule jini yupo ukweli, sawa, na afahamu tabibu ya kwamba majini wana suratul intiqali, yani kutoweka kwa upesi, kutoroka mwili kwa upesi. So isije sawa umebakia huku chapa tu, kumbe hata jini hayupo kitambo. Sawa, hizo zote ni vitu tabibu azifahamu. Na tatu, kuna sehemu maalum za kupigwa au za kufinywa, sio kila pahali. Sawa? Na kwa hiyo zinakuwa wazi namna hiyo. Kuna sehemu za kufinya na kuna sehemu za kuchapa, sio kila pahali, na wala sio kwa kiboko kigumu ambacho utaachia madhara baadaye. La. La. Wakati mwingine anatakiwa tabibu tu awe na vitisho, kama kumtishia kwa kuonyesha hasira kubwa juu yake, lakini asifanye kitu. Hiyo pia inatosheleza. Mfano, kuna rafiki yangu mwingine tulimfanyia ruqya, sawa, kapagawa akasimama kama hivyo unavyoeleza mzee wako. Ushaona? Lakini nilichokifanya ni nini? Mimi pia niliinuka na hasira, nikamwambia kupiga ngumi kutoe matumbo. Lakini sikupiga ngumi, akarudi chini akakaa mwenyewe chini pole pole. Tukaendelea kumsomea. So sometime yule tabibu akishasimama na ukali wa hali ya juu jini urudi chini. Sawa sawa? Na lakini sio kwamba mtu akishapata dawa tayari bakora bakora la. Hizo bakora zina viwango vyake na ni bakora kiasi gani ambayo umebeba. Isiache madhara wala usivunje mfupa. Na nafikiri imefahamika. Kwa hiyo sio kila mtu akishapagawa tayari makofi, kishapagawa tayari la. Inategemea, hiyo ni option ya mwisho. Option ya mwisho, sio ya pale kwanza kwanza, hiyo ni ya mwisho. Na nafikiri imefahamika.
Allah tusalim salama na atupe hikma katika swala hili na tuwahurumie ndugu zetu pia. Kwa wale ambao wanashughulika na shughuli hizo wawe na huruma kwamba yule anayemshughulikia ndugu yake Muislamu, ima awe ni mzee wake au ni shangazi yake, kwa yeyote shaona, akimwona ni binti mdogo amuone kama dada yake ama binti yake, shaona, yani awe na huruma. Ile huruma ikiwepo, cha msingi anatakiwa tabibu ajiegemeze zaidi kwa Allah tabaraka wa taala ili apate pawa ya kushughulikia hivyo vitu. Usitumie nguvu zako, shaona, kwa sababu wengine ufika pahali ikawa sasa wanatumia nguvu zao, sasa sio tena taufiki ya Mungu. Nafikiri imefahamika. Na hii yote inapelekea endapo tabibu atazamia machafu kwa wingi. Kwa hivyo kadri mtu anazamia maovu ndivyo kadri pawa yake inapungua na istijabu ya dua zake zinapungua. Ukasoma Bakara mzima na haina jawabu lolote, unasoma kama anasikiza kama nyimbo tu hivi. Lakini atakiwa tabibu ajibidishe kumtii Mola wake, ili akisoma Qur'ani kidogo yule jini apate taathira kubwa. Ushanipata? Lakini sio usome Bakara mzima na jini akwambia wewe soma pako pasweko. Hii inaonyesha una hatari ya umbali wako wewe na Allah tabaraka wa taala. Lakini atakiwa tabibu ajimize sana kumcha Mola wake ili apate pawa kutoka Allah tabaraka wa taala. Iwe akisoma aya mbili tatu hali inakuwa nzuri. Na iwe akisimama mbele ya mgonjwa hata kama ameshinda watu kushikwa, yeye akifika pale mgonjwa anakaa chini mwenyewe. Hii sio kwa sababu una mwili mkubwa. Ni bidii ya kumcha Allah tabaraka wa taala basi. Lakini ukiona kwamba wagonjwa wanataka kufight na wewe, fahamu kwamba wewe umefeli. Ni vigumu mtu mwenye jini kusimama na kumpiga mwalimu isipokuwa mwalimu amefeli. Sawa ndugu yangu? Anatakiwa jini akishapanda akishakuangalia hivi tu arudi chini. Lakini unafukuzwa, katafute pale tauba. Katafute pale msamaha mkubwa, umekosea kwa Allah tabaraka wa taala. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allah atuongoze katika njia iliyonyooka na atupe msimamo juu ya dini yetu na atuelimishe tusipojua na atupe taufik ya kutamka la ilaha illa Allah wakati wa maumivu ya kifo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.